Mambo vipi?
Poa, mzima.
Tambulishe.
Kwa majina naitwa Lilian John Mukulu, ni mwandishi wa habari za michezo.
Jina lako limekuwa kubwa ndani ya wiki hii, lakini watu wengi wanafahamu kwamba wewe ni bora katika uchambuzi wa soka. Tunataka leo tuambie kitu kimoja tu tofauti unaiona wewe kati ya wachezaji wawili, Clatous Chama na Bernard Morrison wa Yanga.
Cha kwanza, wachezaji wawili wote ni wachezaji ambao wana viwango vya juu sana, ila kuna kitu ambacho Clatous Chota Chama inabidi tukubali kwamba kashatuonyesha katika nchi yetu ya Tanzania. First katika ni kiungo ambaye ameweza kufikisha idadi ya magoli 18 katika msimu mmoja ambao amekuwepo nchini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba amekuwa na impact kubwa sana. Morrison tukatai kwamba katika michezo miwili ameweza kufunga goli moja na kuweza kutoa assist mbili. Anabidi atuonyeshe zaidi na zaidi kwa sababu Chama ashatuonyesha vingi. Ukiangalia tukumbuke msimu mwaka jana goli ambalo liwapeleka Simba katika hatua ya group stages ya mashindano ya klabu bingwa Afrika. Goli la tatu ambalo alifunga dhidi ya Nkana ilikuwa ni goli ambalo ni la muhimu sana. Akafunga goli la muhimu kapeleka Simba group stages, akafunga goli lingine la muhimu akapeleka Simba nini robo finali. Ukiangalia na magoli yake amekuwa na impact kubwa sana. Kwa hiyo mimi naona kwamba tutabidi tuone zaidi na zaidi kutoka kwa Morris ili tuweze kumuonyesha kwamba he's good, hatukatai. Kaonyesha vitu vingi, ana footwork nzuri, uwezo wake wa kukaa na mpira ni mzuri na pia maamuzi yake uwanjani mazuri, ila anabidi aonyeshe zaidi kwa sababu tumeona mengi kutoka kwa Chama.
Watu wamegawanyika, kuna ambao wanazungumzia zaidi zile burudani anazoonyesha Morrison, lakini kuna ambao wanapingana nazo, wanasema hatakiwi kuconcentrate zaidi kwenye hilo jambo. Wewe uko upande gani?
Burudani ni kitu kizuri katika soka, ila tuongee katika rule ya soka. Waga, I believe mimi katika sheria ya soka burudani haipo katika sheria 17 za soka. Ila tukumbuke kwamba kuna kitu kimoja ni kwamba hata kocha Luc Eymael amesema yani ni maamuzi ya referee, ila ile ni dhiaka katika mpira wa miguu ni kwamba hauko na mtu unafanya kitu. Hatukatai, ndio upande wao kule upande wa South Africa wanaita shibobo, ni kitu kizuri, ila to me uwanjani kinachomata, what are you doing in the pitch? Kitu unachokifanya katika pitch kina faida gani katika timu yako? Je, kinaongeza kitu katika impact ya timu yako? Kwa hiyo to me naona kwamba kweli ameonyesha burudani, ndio maana kocha hata juzi katika press yake umesikia alivyosema kwamba hatukatazi kufanya, ila kwa kwetu Ulaya hivi vitu havipo. Nahisi angefanya zaidi, angefanya Gaucho kwa sababu tunafahamu au Okocha, kuna wachezaji ambao wanaonekana wazuri zaidi, ingekuwa hatukatai ni walikuwa wanafanya vitu vingi zaidi, ila he's good na skills zake ni nzuri, ila katika soka hizo ni udambu udambu, ila what is ambacho kinahitajika ni scoreboard inasomaje.
Wewe ni kocha wa Lilian FC, unahitaji kiungo mmoja kati ya Morrison na Chama. Chukua mmoja.
Ukiniambia nichukue mmoja itakuwa ni vigumu kwa sababu kila mmoja ana impact yake. Ukiangalia Chama, cha kwanza ni kiungo ambaye ana vitu vingi. Naendelea kusema kwa sababu Chama ana vitu vingi vipi? Ni kiungo ambaye kwanza ana uwezo wa kutoa assist, ni kiungo ambaye analiona goli. 18 goals kwa kiungo ambaye ana mwaka mmoja katika timu yako ni bravo kwake. Ukiangalia Morris naye ameonyesha impact. 2 games, 2 assists, 1 goal, na yeye ni impact kubwa sana. Kwa it depends kwamba wote ni wazuri, siwezi kuchagua mmoja wao.
Asante.
Asante.